Wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Harmonize yuko nchini Rwanda na leo alikuwa na exclusive interview na TV ya taifa nchini Rwanda kule, na kama tunavyojua TV ya Rwanda kule wanatumia lugha wanazungumza Kinyarwanda kama wanavyokuja Tanzania wanazungumza Kiswahili. Sasa Harmonize bwana amekanyaga waya wa mashabiki wake mara baada ya kuulizwa kwa Kiswahili na yule mtangazaji, alafu Harmonize akawa anaongea Kiingereza, ile ni mara wa Kiingereza ile American English fulani hivi, lakini namna ambavyo mashabiki wamelalamika bwana, inakuwaje mtangazaji anakuuliza Kiswahili wewe unamjibu kwa Kiingereza, lakini Kiingereza chenyewe hakijanyooka mtu wangu. Inakuwaje? Mbali na wewe kuwa Mtanzania, ukiwa Mtanzania, ukiwa unaenda nje ya Tanzania kwamba unaibeba bendera ya Tanzania, au sio? Kwa nini umeenda kule kuongea Kiingereza? La Kiingereza chenyewe ambacho umeongea ni cha gundigundi, sellotape sellotape. Umeona bwana, wale jamaa Kiswahili wakijui, lakini wamekuthamini wewe kama Mtanzania. Kiingereza wanakijua vizuri, lakini wakaamua kukuuliza kwa Kiswahili. Na nilitegemea labda mtu wangu wa faida atajishtukia, lakini hakujishtukia, akachapa zake slang ya kutosha akamaliza. Lakini mbali na hayo pia Harmonize amemuombea msamaha aliyekuwa bosi wake na kaka yake Diamond Platnumz pia.